Binti yangu, wewe ni wa thamani sana. Sasa ninaposema wewe ni wa thamani sana, ninaomba uangalie mambo haya matatu ambayo yatakusaidia sana wewe binti yangu kuitunza ile thamani yako. Unajua kitu cha thamani kisipotunzwa, kisipowekwa vizuri, kisipohifadhiwa vizuri, kinapoteza kabisa thamani yake. Kinapoteza kabisa. Kama ambavyo mtoto akizaliwa, mtoto ni wa thamani sana. Akizaliwa vile mchanga, akaachwa tu hapo hivi, hajafunikwa vizuri, hajahifadhiwa vizuri kwenye chumba cha joto au kafunikwa vizuri nguo, anakufa. Wale hospitalini, wale manesi wanatumiaga neno expired, mtoto amesha expire. Kwa hiyo ninaposema wewe ni wa thamani sana, viko vitu vya kujua kwamba vitaweza kuhifadhi hiyo thamani yako na iweze kuwa halisi na iweze kuonekana. Vitu hivyo vitatu, cha kwanza ni kwamba ili thamani yako iwe halisi, usiwe psychological burden, usiwe psychological burden, Kiingereza wanasema hivyo. Lakini Kiswahili chake ungesema usiwe mzigo wa kisaikolojia. Hauwezi kuwa mzigo alafu ukawa kitu cha thamani. Usiwe mzigo wa kisaikolojia. Ili usiwe mzigo wa kisaikolojia, jambo hili ni la kuliangalia kiumakini, na hasa katika lile kundi la wasichana ambao huwa wanasema kwamba mimi nimeshapitia mambo mengi na wanaume na wavulana, kwa hiyo sasa hivi namtafuta mwanaume ambaye mimi nitaweza kuishi naye, mwanaume ambaye atanipa mimi furaha na amani. Jambo hilo kwamba umpate mwanaume atakayekupa furaha na amani sio jambo baya, lakini kuwekeza katika wewe kujiona kwamba mimi ninaweza kufanywa niishi kwa furaha na amani na mwanaume mwingine, unaweza ukajikuta unamlemea yule mwanaume. Kiingereza wanasema you can become a psychological burden to that man. Kwamba wewe furaha yako, amani yako, kujiona wewe uko vizuri ni mpaka pale ambapo mwanaume atakapokuambia wewe umependeza, atakapokuambia wewe ni mzuri, kwamba akufanyie kitu fulani ndio kikufurahishe. Ni mambo mema, ni mambo mazuri sana, lakini ukiwa na mtazamo huo utapoteza thamani kwa sababu utakuwa psychological burden. Na ndipo tunakutana na wanawake ambao au mabinti ambao mara kwa mara mahusiano yao yanavunjika. Nimekutana na mabinti wengi ambao wananiambia, mama, kila nikiingia kwenye mahusiano yanavunjika. Tukikaa katika kuzungumza, unagundua huyu binti ni psychological burden, ni mzigo wa kisaikolojia. Yaani kwamba umemtumia mwanaume message leo asubuhi, hajajibu. Saa 5 unatuma nyingine, saa 6 unatuma nyingine, saa 6:30 unatuma nyingine. Baada ya hapo ni malalamiko, malalamiko makubwa, kwa nini unijali, unithamini? Nilipendeza, nimepiga picha, nimekutumia, hujakaa unisifie, au umeniona hujanisifia. Yaani ni malalamiko muda wote. Kutokana na nini? Umejiruhusu kuwa psychological burden. Kwa hiyo ili ujitunze uwe na thamani yako, usiwe psychological burden. Ili usiwe psychological burden, jiandae kwamba furaha yako ni wajibu wako. Furaha yako ni maamuzi yako. Uwe ni mtu ambaye siku zote jiangalie ndani ya moyo wako, usikae umemtegemea mtu kukufurahisha. Wale ambao tunasoma neno la Mungu tunaambiwa furaha ya Bwana ni nguvu yangu, katika kile kitabu cha Ezra. Lakini wale ambao tunajifunza pia Biblia kutoka ile Filipi 4:4 tunaambiwa furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Kwa hiyo furaha yako iwe ina asili kwako mwenyewe, ili wewe uwe na utawala na ile furaha yako, sio kwa kumtegemea mtu mwingine. Wewe mwenyewe jifurahishe, hakikisha unafanya vitu ambavyo vinakupa raha, unakuwa ni mtu mwenye furaha kutokana na wewe mwenyewe kukaa vizuri na Mungu wako, kuweka moyo wako vizuri, moyo wako safi, kujitoa kusamehe, kujitoa kusamehe waliokukosea, kujitoa kuachilia, kujitoa kufanya mambo mema. Katika kufanya mambo mema furaha hujitokeza, na hiyo ndio iwe furaha yako. Wewe mwenyewe unajifurahisha. Jipe kitu ambacho unakitamani. Ukitamani kitimoto, jipe kitimoto, furahia. Vaa nguo unayoitamani, suka nywele unazozitamani, tengeneza makeup yako unavyotamani, fanya vitu unavyovitamani ili wewe mwenyewe uwe na furaha. Na nikwambie, ukiwa na furaha namna hiyo, wewe sasa hata mtu mwingine anapokuona anakuwa na hamu ya kuwa sehemu ya furaha yako, kwa sababu wewe sio psychological burden kwa mtu yoyote. Na hapo utakapokutana na mwanaume anayejitambua, anayejali, anayethamini mwanamke wake, atakapokuambia umependeza, furaha yako itazidi kuimarika zaidi, itazidi kuongezeka zaidi. Lakini atakapokuwa anatafuta vitu vya kukufurahisha, haitakuwa mzigo kwake. Juhudi ndogo tu itakuwa inafanya kazi kukufurahisha. Lakini kitu cha pili, usiwe mzigo wa kiuchumi. Binti, usikae tu. Sisi miaka yetu ile walikuwa wanasema kuna combination ya NDOA.
Combination ya ndoa. Usikae tu unasubiria combination ya ndoa. Fanya juhudi katika shughuli za mikono, fanya shughuli, lima bustani, tengeneza maandazi, soma kwa bidii, fanya kazi za kuajiriwa, fanya kazi katika taasisi kubwa kubwa, fanya kazi za juu, fanya kazi za chini, fanya kazi yoyote ambayo iko katika uwezo wako kuweza kuipata. Zingatia kazi zako, zingatia mambo yako, kuhakikisha kwamba unazalisha. Unazalisha. Ikiwezekana huyu mwanaume akukute unajiweza, unajitegemea kiuchumi, kitakuwa ni kitu chema sana. Usiwe mzigo wa kiuchumi, mzigo unapotezaga thamani. Tena unapokuwa unaendelea na shughuli zako, nikwambie binti yangu, wanaume wanapenda mwanamke mwenye mtazamo thabiti, anayefanya kazi kwa bidii, mtulivu na msikivu. Huyo ndo mwanamke wanayempenda. Kwa hiyo zingatia kazi zako, usije ukadhani hata siku moja unakuwa na kazi yako kwamba wewe unasoma, pengine ni mwanafunzi huko chuo kikuu, eti wewe unaweza muda wote kuahirisha vipindi vyako ili mtoke na mwanaume. Eti unaweza muda wote kuacha shughuli zako. Wewe ni mfanyabiashara wa juisi, una kijiwe chako unauza juisi. Akikupigia simu tu unaacha juisi yako na wateja unaacha, unaenda kwake. Anakuuliza vipi wale wateja kule? Si saa hizi muda ulikuwa unauza juisi? Anasema yeye nimeshaacha kwa kuwa ulinipigia ndo nimekuja kwako. Mimi nakwambia binti yangu, ukikutana na mwanamume mwenye akili anakuacha. Anajua huyu mwanamke ni mpumbavu, hana akili. Kwa hiyo zingatia mambo yako. Yeye ndo anayetakiwa kufuate, yeye ndo anayetakiwa kutafute. Wewe uko kwenye kazi yako, zingatia kazi yako. Uko kwenye masomo yako, zingatia masomo yako. Tengeneza ratiba yako. Kakupigia simu saa hizi, mwambie saa hizi niko katikati ya biashara, nitamaliza muda fulani, tutaweza kuonana muda fulani. Leo nina vipindi darasani, siwezi kuonana na wewe, pengine tunaweza kuonana Jumamosi. Hivyo unatengeneza ratiba zako kuhakikisha kwanza unazingatia shughuli yako ya kiuchumi. Mwanaume anapenda mwanamke wa namna hiyo. Na wewe mwenyewe ili usiwe mzigo wa kiuchumi ukapoteza thamani yako, zingatia yale maono ulionayo na mambo unayokusudia kuyafanya. Mpaka mtakapofunga ndoa, mtapanga maono ya pamoja kama wanandoa. Kwa sasa ukiwa binti, zingatia maono yako. Lakini uko ndani ya ndoa, mmeshakubaliana na mume wako unafanya kitu gani, zingatia hayo maono unayoyafanyia kazi, yaendee kwa bidii. Mwanaume huwa anaheshimu sana mwanamke wa namna hiyo. Sasa binti yangu, jambo jingine muhimu sana. Nimesema usiwe psychological burden. Nimesema usiwe mzigo wa kiuchumi. Nimesema jitafutie furaha yako. Mambo matatu, uwe na furaha. Sasa ukishakuwa na hayo yote binti yangu, ninapokufundisha hayo, siku ukianza kuingia kwenye mahusiano na kijana, siku ukianza kuwa na mume wako au we mwanamke tayari uko kwenye ndoa yako, usije ukasema nyamaza kimya. Mimi nakufundisha usiwe psychological burden, nakufundisha ujifurahishe. Sikufundishi uanze kumwambia mimi bwana najifurahisha mwenyewe, sijali kufurahishwa na wewe. Sikufundishi umwambie hivyo, usiwe msemaji, nyamaza kimya. Nyamaza kimya. Ninakufundisha usiwe mzigo wa kiuchumi, ujikimu kwa mahitaji yako. Sikufundishi uwe na mwanaume uanze kumwambia oh, mimi bwana hata sitegemei chochote toka kwako, mimi najitegemea mwenyewe, nina hela zangu na nina kitu changu hiki na kile. Sikufundishi umwambie sasa hapa ndio ninapopataga shida kweli. Yaani binti yangu ninapataga shida kweli ili eneo. Naweza nikakupa kimfano kimoja hapa. Miaka ile tuliosoma shule ya msingi, miaka ile ya zamani, kulikuwa kuna somo moja tulikuwa tunafundishwa. Nakumbuka lile somo lilikuwa na picha tatu. Yaani kuna virundo vya nyasi. Kuna kirundo cha nyasi sehemu moja, kuna kirundo cha nyasi sehemu ya pili, kuna kirundo cha nyasi sehemu ya tatu. Sasa katika vile virundo vya nyasi walikuwa wamejificha maaskari na walikuwa wako vitani. Sasa wale maaskari mle kwenye virundo vya nyasi, askari wa kwanza akazungumza, kumbe maadui wako hapo hapo wameshafika. Akazungumza kwamba hapa tumeambiwa tusizungumze. Kwa hiyo wale maadui wakachukua mikuki wakachoma pale kwenye nyasi wakamuua. Yule askari wa pili aliyejificha kwenye kirundo cha pili akasema, wewe kwa nini umesema? Wale maadui wakamwendea na yule wakamtoboa na mikuki pale pale wakamuua. Na yule watatu akasema, bora mimi sijasema. Wakamfuata na yeye wakamtoboa wakamuua, wakawa wameua wale askari watatu. Kwa hiyo ninapokuambia usiseme, na maanisha usiseme, simaanishi kitu ambacho kimetokea mara nyingi katika wanawake ambao tumekuwa tukijifunza pamoja. Kinatokea mara nyingi. Kwa mfano, unakutana na kesi ambayo sasa mwanamke anasemaje? Mimi siongei tena sasa hivi, mimi bwana sitaki tena mambo ya kuongea ongea, mimi nanyamaza. Nimeona hicho ulichofanya na kuambia mimi nanyamaza sasa hivi, sitaki kuongea. Ndio hayo. Mimi nimeangalia uchumi wangu, mimi sio mzigo wa kiuchumi. Mimi najikimu mwenyewe kwa mahitaji yangu. Unamwambia boyfriend, mwalie, Sijakufundisha umwambie, nimekufundisha ufanye, sio umwambie. Jifunze kufunga kinywa chako, nyamaza. Mimi sitegemei kufurahishwa na wewe. Usije ukamwambia kwa sababu utaharibu hayo mahusiano. Na nikwambie kiukweli, binti yangu, ukiwa unafanya hivyo unakuwa mpumbavu, mpumbavu sana sana. Mwanamke mwenzangu, ukifanya hivyo unakuwa mpumbavu sana sana. Mungu atusaidie. Na ndipo tunaendelea kukumbushana lile neno la Mungu kutoka Mithali sura ya 17 mstari wa 28 ambalo linasema hata mpumbavu akinyamaza huhesabiwa hekima, akifumba midomo yake huhesabiwa maarifa. Kwa hiyo nyamaza, na utakuja kugundua sasa, kama wewe uko ndani ya ndoa umeshajua jambo hili kwamba mwanamke unamhitaji sana mume wako akufurahishe, unamhitaji sana, sio kidogo. Tena unahitaji sana akusifie umependeza. Ni uhitaji ambao mwanamke ameumbiwa, na kama wewe ni mwanaume unanisikiliza, ujue kabisa jambo hili ni muhimu kumfanyia mkeo. Tena unahitaji sana kutunzwa na mume wako. Pesa ya mwanaume tamu, pesa ya mwanaume wako tamu, binti yangu. Unahitaji akupe pesa, akupe pesa ukasuke, akupe pesa upendeze. Na kama wewe ni mwanaume unanisikiliza, haya ni mambo muhimu. Kwa hiyo mimi ninapokufundisha kwamba usiwe mzigo wa kiuchumi, fanya bidii kutafuta hela. Ukishatafuta hela, wewe nyamaza kimya na hela zako, tulia nazo. Tena ukishaingia kwenye mahusiano ukiwa ndani ya ndoa, wewe yani zile pesa zako ziko hapa, lakini muda mwingine omba kwa mume wako. Sio unamwambia tena kwamba mimi najikimu kiuchumi. Tena omba kwake pesa, hata kama ya kwako nayo ipo, itakuwa na matumizi pia mengine ni katika familia, lakini omba. Na utakuja kugundua binti, kama bado hujaingia kwenye ndoa, unamhitaji sana mwanaume akusifie, unahitaji. Usije ukatamka. Wewe hayo mambo ninayokufundisha weka kwenye moyo wako, weka kwenye akili yako, yafanyie kazi kimya kimya, kwa sababu endapo utakaa wewe muda wote umemsubiria yeye akusifie, asipokusifia ugomvi, utakuwa mzigo na mtaishia kuachana, kwa sababu hakuna anayeweza hiyo kazi. Endapo wewe utakaa muda wowote unamsubiri yeye akufurahishe, asipofanya kitu leo kwamba kimekufurahisha, basi ni magomvi, itakuwa shida. Ndio maana nakufundisha hivyo ninavyokufundisha kwamba usiwe psychological burden, usiwe economical burden, na ujifurahishe mwenyewe, lakini sio kwamba huyahitaji hayo. Kwa hiyo cha msingi, nyamaza kimya, tendea kazi haya ninayokuambia, alafu nyamaza kimya. Ukiwa na mwanaume unaingia kwenye mahusiano, binti yangu, nyamaza kimya, tena kimya kweli kweli. Wewe ni msikilizaji, hujui, unahitaji akufundishe. Huna hela, unahitaji akupe. Umetulia.